Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majina ni Daudi Mwanyesi.
Mwenyese.
Mwanyesi. Ninasomea kozi ya Public Sector Financial Management, na kwa kifupi tu tunafurahia kwa ujio wa watu wa DSE. Tumejifunza vingi, na moja wapo tunapenda kumshukuru sana uongozi na wale ambao walimu ambao wametoa mada. Tumepata uelewa mpana sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna uelewa kabisa juu ya masuala ya ununuaji wa share na elimu kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa tunatamani kujua na kujifunza, na mwalimu ametugea upana namna gani unaweza tukapata kununua hizo shares na namna gani tunaweza tukaingia kwenye mchakato mzima wa shindano zima la kupata kushiriki na kushinda kama chuo, kama wanafunzi. Kwa hiyo kipekee tunapenda kuwasema asante, na tumekuwa na maswali mengi ambayo jumla tumepata majibu ambayo ni ya moja kwa moja. Tulikuwa tunajiuliza, je, ni mwanafunzi anaweza kana kununua shares na mwanafunzi anaweza akawa member wa DSE? Lakini kwa ujio wa watu ambao wametumwa kutoka DSE tumepata kujifunza na kujua kwamba mwanafunzi pia anaweza kawa miongoni mwa mtu ambaye amenunua shares, na kama vijana tumeweza kunufaika na kushiriki moja kwa moja. Tunashukuru na tunasema asante sana.
Pengine bado pengine unatoa wito gani, kwa sababu inaonekana mitaala mingi katika vyuo vikuu ni kuandika nadharia zaidi tofauti na kuwa practical. Unadhani nini kifanyike ili angalau hata wanafunzi wawe wanaweza kupata kujifunza na kwa upande wa pili wa practical?
Ya mwamko ni mkubwa kwa wanafunzi wengi wanapenda kujua, na kiujumla tu labda kama tungeweza kutoa mawazo yetu kwa uongozi mzima wa vyuo vikuu kwamba wangepata kuleta hivi vitu mchakato hivi at least hata kwa mwaka mara tatu mara nne, kwa sababu wanafunzi tunataka kuwekeza, na ukiangalia uwezekano wa mwanafunzi kwenda kuajiriwa ni mgumu. Kwa hiyo tunapoweza kuwekeza baada ya miaka mitatu ambayo mwanafunzi ameshiriki chuoni, unakuta ana kiasi kikubwa, na mitaala yetu kwa ujumla hairuhusu, inatubana tusome tu nadharia nadharia nadharia, lakini vitendo kushiriki, hususan kama chuo chetu cha uhasibu tunajifunza vitu hivyo, tulikuwa tunasoma kwenye madaftari, lakini tunaenda moja kwa moja tunaona namna gani ambavyo tunaweza tukawa kwa sehemu ya makampuni binafsi, makampuni mengi ambayo yapo nchini.
Sawa, asante. Majina yako mawili?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.